Basi ni Jumapili nyingine ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yetu sote. Na sasa na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, napenda kulitukuza jina lako asubuhi ya leo kwa sababu ya neema yako. Asante Mungu ajabu, kwa sababu ni Mungu mwaminifu na unatenda mambo makubwa. Ndani ya wiki nzima Bwana umesimama na watoto wako, na sasa tusikilizishe ujumbe huu. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Jumapili ya leo wapendwa, fungua pamoja nami Luka mlango wa 15, The Gospel according to St. Luke chapter 15. Ukipata nafasi, ni habari unaijua, isome yote kuanzia mstari wa 11 kuendelea, lakini tuzingatie mstari wa 17, verse 17. Luke 15 verse 17. Biblia inasema hivi: alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusanza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi katika maisha wanapata shida kwa sababu wamejisababishia wenyewe. Na hii shida wanaipata kivipi? Wanaipata maana wanaondoka katika nafasi walizopewa. Ukishaondokea nafasi yako mpendwa, unaalika matatizo. When you come out from your position. Na kuna watu wengi leo wanasafa, wanapata matatizo kwa sababu wameondokea nafasi ambayo walikuweko, wakaiondokea, wakaineglect ama wakaipuuza ama wakaiabuse. Na si ajabu naweza kuwa naongea na mtu leo asubuhi ya leo ambaye amepata matatizo katika maisha yake, na matatizo haya umeyapata, umelaumu, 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 lakini mtu akirudi nyuma, nenda ukaangalia kwamba ungali katika maeneo yale ambayo ulipangiwa kuwa unacheza mpira katika namba yako ambayo uko. Ndiposa katika mchezo ya mpira kuna namba zimepatiwa, namba 7, namba 1, namba 11 na kadhalika. Na wakati unapoondokea nafasi yako unaharibu mchezo wote, unatatiza mpaka na mchezo wote. Na asubuhi ya leo naweza kuwa naongea na mtu ambaye amekuwa ndio chanzo cha matatizo yake, lakini bado amebaki akilaumu, kumbe ni kurudi katika nafasi yako. Kwa hivyo nataka niongee kuhusu rudi katika nafasi yako. Na tunaona mpendo huyu mwana mpotevu, Biblia inasema kwamba yeye ni mwana wa mtu na akapatiwa baraka zake, akapatiwa urithi kwa sababu yeye ni mrithi katika nyumba ile. Lakini maandiko yanasema alipopokea, aliondokea nafasi hiyo, akaenda nchi za mbali, akashikana na watu ambao hawajui nafasi, hawajui lengo. Na maandiko yanasema akatapanya mali zake zote na maisha ya uasherati, riotous living, na akapata shida mpaka anakula na nguruwe, anakula chakula ambacho si chake, anakula chakula ambacho stahili kula. Mpendwa, si ajabu kuna maeneo mafalani ambayo unaingia ambapo si maeneo yako, hayapatani na nafasi ambayo Mungu amekuweka. Na maandiko yanasema kwamba mstari wa 17, alipopata shida mambo imemwishia, alizingatia moyoni mwake. He came back to his senses, akatafakari, akakumbuka nafasi yake aliyoipoteza. Asubuhi ya leo mpendwa, kuna uwezekano kwamba maneno ambayo unaipitia, hasara unayoipitia ni kwa sababu umejiondoa katika maeneo ambayo Mungu alikuweka. Na sajabu uliitwa mume wa mtu, ukaondoka badala ya kutulia nyumbani kwako na familia yako, ukaondokea haya maeneo, ukashikana na madanguro, ukaanza kuishi maisha ya anasa na uasherati. Inaweza kuwa wewe ni mwanafunzi, uliambiwa kwamba ukatulie katika hewa ya usomaji, hewa ya elimu, lakini umejiondokea ukaingia katika nafasi ambayo si yako. Sasa tayari unaanza kuishiwa, tayari unaanza kupata shida. Lakini mwana mpotevu alizingatia moyoni mwake. Asubuhi ya leo tunapoendelea kutafakari kufufuka kwake Kristo Yesu, tunatakana tutafakari, tuzunguke, to come back to our senses, Na tukumbuke maeneo ambayo Mungu ametuwekea. Akawaambia wanafunzi wake, msiondoke mpaka mpate nguvu. Hapa tunaona Kleopa na ndugu yake wakiondoka na kwenda Emmaus, na akaenda wakakufa macho, wakaenda wakapofuka macho. Lakini maandiko yanasema wakati waliporudi, walipoanza kurudi katika maeneo yale, macho yao yakafumbuliwa. Asubuhi ya leo mpendo, natamani urudi katika position yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukirudi katika position yako, baba yako, kile kilicho chako kinakungojea. Mwana mpotevu alipoamua kurudi, alipata babake akimsubiri, na maandiko inasema wakafanya karamu. Ameishi maisha ya huzuni yakabadilika kuwa maisha ya furaha. Ukiondokea nafasi yako mpendwa, utaanza kuishi maisha ya huzuni, utaanza kuishi maisha ya utumwa, unaanza kuishi maisha ya uchochole, ya kuchekwa. Lakini ukirudi katika nafasi yako asubuhi ya leo, Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema kwamba mwana mpotevu akafanyiwa karamu mpaka hata wengine wakaanza kumwonea wivu. Asubuhi ya leo nataka tu watu watuonee wivu, maana ulipoondoka katika position yako, kuna wengine walicheka, kuna wengine walishangilia, kuna watu wanakuweka agenda kwa sababu ya maisha yako vile yanakuwa duni, kwa sababu maisha yako vile imechanganyikiwa. Niko hapa asubuhi hii mpendwa, kukutia moyo. Kuna mmoja ambaye aliamua kurudi katika nafasi yake. Leo kufufuka kwake Kristo Yesu, tunapoendelea kuangalia maneno hayo, ni kwamba tutafakari ni wapi nilienda nikapotea, nikajiingiza katika maisha ya utumwa. Mimi ni mwana wa, akawa mtumwa wa, na akaanza kula na nguruwe, akaanza kula dining room, meza moja pamoja na nguruwe. Wapendwa, kuna vyakula vingine unakula si vyako, si vya hiyo nafasi yako. Kuna makao mengine unayoketi hapo si pako. Wewe si mtu wa kula na nguruwe, wewe si mtu wa kutumiwa kama dasta, wewe si mtu wa kuendelea kuchekwa. Maandiko yanasema kwamba wewe ni mwana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo mwana mpotevu aliamua, alizingatia moyoni mwake, akasema, wapendwa, oh, ni watumishi wangapi wa baba yangu wana chakula, wanakula chakula na kusanza, na mimi hapa ninahangaika kwa njaa. Acha kujifariji, ni kipindi cha kurudi. Kama ni kwenda kuomba msamaha, rudi. Kama ni kuonekana mjinga, onekana mjinga. Maandiko inasema neno la msalaba ni upuzi kwa wanaopotea, lakini kwetu mimi ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana mpotevu hakujali ataambiwa nini, lakini alijua nikishafika kwetu baba atanipokea na title yangu itarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeitwa majina, ukaitwa mwana mlaghai, ukaitwa mwana malaya, ukaitwa mwana mwasherati, mwongo, lakini ukirudi kwenu utakuwa mtoto wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema kwamba wakafanyiwa karamu. Hebu angalia Bartimayo, mwana wa Bartimayo kipofu, mwana wa Timayo, yule mwombaji kipofu. Maandiko yanasema siku nyingi alikuwa anakaa kando kando ya barabara, lakini ile siku Yesu alipofika alimrudisha kwa njia. Bwana Yesu asifiwe sana, na akaanza kuona. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendo, kufufuka kwake Kristo anataka na turudishe kwa njia. Ukubali kurudi katika barabara yako, ukubali kurudi katika ile mahali, maeneo ambayo ulikuweko. Na ukisharudi, ukianza kutetea nafasi yako, uitetee kikamilifu, utaishi maisha ya furaha. Kama wewe ni baba, anza kuishi kama baba. Kama wewe ni mama, anza kukaa kama mama. Kama wewe ni mchungaji, simamia position yako. Can you defend your position? Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuiabuse. Ukiabuse inaleta shida. Ukiabuse inakuletea sadness. Ukiabuse inakufanya uishi na maisha ya kujuta. Lakini asubuhi ya leo kuna uwezekano kwa mara ya kwanza, Jumapili ya leo, kumbuka, tafakari kwamba leo wacha nizingatie moyoni mwangu na nirudie nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nafasi hiyo ukiitetea, maisha itaondoka kutoka huzuni mpaka kicheko. Mpango wa Mungu ni kwamba tuwe na maisha ya furaha na maisha ya kucheka. Hebu na tuombe. Mungu wetu mpendwa, huyu amelia vya kutosha, na sajabu amelaumu akalaumu akalaumu, lakini mpe kutafakari, arudi katika nafasi yake na itetee vilivyo, ili Bwana ukambariki. Maana ulisema katika nafasi hiyo hapo ndio utambariki. Na inuka kinyume na kila roho zote za kumfisha moyo, vikao maeneo ambayo hayastahili, na mng'oa hapo na kumpanda katika njia ya kweli. Kwa jina la Yesu na nena tabasamu juu ya maisha yake. Amen. Na Mungu akubariki. Go back to your position and you see God's glory. Amen.